Katika makao makuu ya chama cha Jubilee, wafuasi wa mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya wakilalamikia kasi ya jopo la malalamishi ya chama hiki. Gakuya anadai kuwa aliibuka mshindi licha ya Wangoro Mwangi kutajwa kuwa mshindi baada ya malalamishi. Kesi hii ni mojawapo ya zile ambazo huenda zikapitwa na wakati, kwani muda unazidi kuyoyoma.
The independent candidates deadline ends on 8th, which is tomorrow at midnight. So therefore, anybody who will not have cleared will not be in the ballot. For the party nominations candidates, their deadline is on the 10th of May.
Huku mahakama ikiwa na zaidi ya kesi 124 kusikiza na kuamua, navyo vyama vya kisiasa vikiwa na maelfu ya malalamishi, hatma ya wagombezi isijulikane. Wakili huyu anashikilia kwamba tume ya IEBC ina uwezo wa kutatua utata unaonukia.
If the IEBC listens and looks at the political terrain now, without being prompted by the court, they should seek either move to court to seek an extension themselves to allow their customers. Remember, the aspirants are the major stakeholders to the IEBC. So if their customers are aggrieved, the IEBC has a constitutional mandate to serve its customers.
Jopo la malalamishi chini ya wenyekiti wa Kyalo Mbobu huenda likakosa kusikiza kesi zote zilizoko mbele yake kabla ya Jumatano, ikizingatiwa idadi ya kesi hizo kufikia jioni ya leo ilikuwa 130.
The rules of natural justice and fair trial and fair hearing must apply. So somebody must be told to serve, the other person must come to court. Therefore, the due process must be done.
Kufikia jana, msajili wa vyama vya kisiasa alikuwa amepokea zaidi ya wagombezi 5,000 ambao watagombea kama wagombezi huru, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka kabla ya makataa ya kesho kukamilika. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.